Karibuni sana kwa channel. Leo tunaanza na the KPL weekend results ambapo APS Bomet walidraw 1-1 na Mathare United, Kakamega Homeboyz wakadraw 1-1 na MC Murang'a Seal, Ulinzi Stars kwa nyumbani wakapigwa 1-0 na Shabana. Hey, Shabana wameanza wameenda. Bandari wakapiga KCB 1, wakapiga na KCB draw ya 1-1. Polisi wakapigwa 2-0 na Gor Mahia. Alafu Mara Sugar dakika za mwisho wakaribia uvirginity wa FC Leopards for the first loss 2-0. Nairobi United wakaenda 4-2 against Kariobangi Sharks. Hapa, as per the results, Gor Mahia sahii wako juu na 16 points wakifuatwa na Kakamega Homeboyz. Nairobi United wamekuja hapo mbele hapo number 3 because of the goal difference. Nairobi United, FC Leopards, Tusker na Rangers wote wako na 12 points, but because of the goal difference Nairobi United ndio wako juu, Leopards, Tusker na Rangers in that order. Then kuna Sofapaka, Shabana, Bidco wote wako na 11 points, but because of the goal difference Shabana wamefuatana na wako nyuma ya Sofapaka na Bidco. Then Mara Sugar wako na 10 points. Polisi wamecheza game tano peke yake wako na 8 points. Murang'a wako na 8 points. Mathare United wako na 8 points. CB 7 points. Bandari 7 points. Sharks 6 points. Ulinzi 6 points na AP Bomet. Looking at the KPL venye kunaenda, I don't know, but I'm not impressed with how we have been playing, though we were unbeaten, but I know the players will improve. Najua tuta improve and we are still in this race. We are going on tarehe 30 tuko na goal. Na hiyo naye najua hatuna tunaua, tushaua tunaruka hapo juu na tukiruka hapo juu itakuwa mambo vula hii. Mambo vula hii. In my last episode nilikuwa naongelea the fixtures of English Premier League. They were so interesting as expected. Nawapatia results. Wote walipiga 2-2 na Manchester United. Everton wakapiga Fulham 2-0. It was a good game. West Ham na Burnley. Burnley walitangulia kufunga lakini ikakuja ikaisha West Ham 3-2. Sunderland na Arsenal 2-2. Chelsea 3-0 against Wolves. Then Aston Villa ilipiga Bournemouth 4-0. This is one of the results bado siamini, kwa sababu kwanza Aston Villa season ikianza hawakuwa wanafunga mabao, na this Bournemouth team imekuwa ngumu kudeal nayo. I don't know how they conceded 4 goals. Palace walienda 0-0 na Brighton. Nottingham Forest walipiga Leeds 3-1. Then the game of the week ilikuwa Man City na Liverpool. I don't know, sijui tuanze kuongelea nini, lakini hii game ya Man City na Liverpool. Anyway, me I always say Haaland ndio shida. Haaland scored. Van Dijk denied a clear goal. I will have given that goal. Haya, as per that results, Arsenal bado inaongoza 26 points, just 4 points, 4 points behind Man City. Chelsea wako na 20 points, Sunderland wako na 19 points, Tottenham wako na 18 points. Actually, Tottenham, Aston Villa, Man United, Liverpool na Bournemouth wote wako na 18 points. So according to the goal difference, Tottenham wako na better goal difference than Villa, United, Liverpool, then Bournemouth. I want to talk about hii game ya Tottenham na Manchester United, Sunderland versus Arsenal na Man City versus Liverpool. Looking at how Tottenham and Manchester United played and how Sunderland versus Arsenal played, me thinks that Champions League football ili affect hizi Champions League teams. That's why Tottenham walikuja from, okay, United walifunga one goal, then Richarlison na Tel akafunga, Richarlison akakuja akafunga, akadhani amepiga winner, ndio hiyo, kumbe hii mambo ni kakacha. De Ligt akakuja akafunga Late goal. I know hii rest ya Manchester United, it should be helping them. And I knew hii weekend they could have beaten Tottenham. But whatever it is, because Tottenham wako na very poor home record this season, I think they only won game week one, hawajashinda tena. But it is what it is. Ukiangalia Sunderland na Arsenal, it was test of character. It failed kidogo, lakini I think Sunderland wamekuwa a very good team this season. Wamepush team sana. I wonder sijui nini iliingia Manchester United ikawapiga 2-0. That's football. Huwezi sema hii ilipiga hii sasa lazima tutashinda. But tuliona venye walicheza na Chelsea. Chelsea wali struggle sana against them and they lost at home. But Sunderland are a good team, especially meeting these big teams. They it's very very nice team. Hiyo character yao it's nice. But I think tulifika mahali Arteta akaingizia kidogo. Do you think angetoa Eze aingize Mosquera? Because the best way to defend is to attack. But waka hivyo sasa wakatubana kabisa. Na after hiyo bao tena ndio tukaanza kuattack. I think tulipoteza concentration kidogo na hiyo ndio ilitu affect. Then kuna game ya Man City na Liverpool. Looking at how Man City played against Liverpool, Haaland's are different. He scored. Then unajua kuna time tulikuwa tunakimbizana na Man City and they were scoring. De Bruyne anafunga, Gundogan anatokea mahali from nowhere, Haaland anafunga. But this time, do you think they are too good? Just Haaland score. Me, I think Haaland, as an Arsenal fan, I just wish Haaland ananibo. Wacha tuniseme ananibo. But still, at 1-0, Van Dijk heads in. Robertson is not in line of goalkeeper, but anapimwa ilikuwa offside and an obstruct goalkeeper. That one, I don't think, and I think the goal should have stood. Bao ingesimama, the results entirely could have been different. I don't think it could have been 3-0. It could have been very much different results at the end of the day. But it is what it is. What do you think? Maoni yako ni gani? Otherwise, asanteni sana. Keep subscribing, keep sharing, na tuonane baadaye.